Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, tukiwa kwenye siku ya nne ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika kikao chetu cha nne katika vikao vya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wafungaji, jueni ya kuwa nyakati zapita, na nyakati zikipita umri unapungua, na pepo siku zote haipatikani kwa matamanio. Pepo haipatikani kwa matamanio, wala pepo haipatikani kwa utukufu wa nasaba ya mtu kabisa, wala pepo haipatikani kwa matendo yaliyotendwa na kina baba na kina mama na mababu wazee wetu waliopita. Hatuwezi kutegemea pepo zetu kwa matendo yao. Wala pepo haipatikani kwa wingi wa mali wala wingi wa watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 37 suratu Saba asema, wama amwalukum wala auladukum, hayakuwa mali yenu wala watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kuwa ndio yatakaowakurubisha nyinyi kwa wepesi, kwa kuwa ukuruba wenu wa kukurubia kwetu kwa wepesi wa kutegemea hayo. Hapana, illa man amana, isipokuwa kwa aliyeamini, wa amila salihan, na akatenda amali mzuri, faulaika lahum jazau dhifi bima amilu, hawa watakuwa na malipo ziada kwa yale walioyatenda. Wa hum fil ghurufati aminun, na wao watakuwa wameaminika katika maghorofa. Pepo hupatikana kwa imani ya mtu, na pepo hupatikana kwa matendo mema atakayoyatenda mtu. Fa'lam akhil habib, jua ndugu yangu mpenzi, anna dunya mahma talat, kwamba hii dunia namna itakavyokuwa mrefu, fahiya qasira, ni fupi sana. Hata hivi sasa umri wangu, umri wako unaonisikiliza umekuwa mfupi, tumepunguza kweli kweli. Siku tulizozimaliza kwa kuishi kwa miaka tulionao nyingi kuliko siku tulizozibakisha kwenda makaburini. Wa mahma adhamat, na namna ulimwengu dunia hii itakavyokuwa kubwa, fahiya haqiratun, ni twevu, nyonge, ni dhaifu sana. Walleilu, na usiku, mahma talat, namna utakavyokuwa mrefu, la budda min tului alfajri, hapana budi itoke alfajiri. Walumru, na umri wa mwanadamu, mahma twala, namna utakavyokuwa mrefu, la budda min dukhuli lqabri, hapana budi kuingia kabrini. Waislamu wasikilizaji, ndugu zangu katika imani, fakam mimman raha fi talabi dunya, ni wangapi waliotoka jioni kwa lengo la dunia, au ghada, au vile vile katoka mapema, asbaha min sukani alquburi ghadan, wakawa ndivyo wakazi waka makaburini kesho. Hujui, kwa sababu nyakati ntatu kama ambavyo siku ntatu na dunia hii ni sampuli tatu. Jana iliyopita haina kurudi tena, imeenda na ulionayo. Ni leo ulionayo isikupiche bila kutenda chochote, nkesho usiojua utaweko juu ya mgongo wa ardhi ama utaweko kwenye tumbo la kaburi. Nyakati za tupita. Na mutu wa ayamuna tadhhabu, twafa na siku za tembea. Wanalabu walmautu la yalabu, na tunakufa na mauti hayana mchezo. Kwa hivyo ghanimika kwenye siku za ghanima kama hizi tulizo nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa'lam akhi alhabib, jua ndugu yangu mpenzi, anna dunya daru mamar, dunia nyumba ya mapito tu. Wal akhirata hiya daru maqar, na akhira ndiyo nyumba ya utulivu. Kwa hivyo fakhudhu min mamarikum limaqarrikum, chukueni nafasi kwenye mapito yenu ya dunia Kwenda kufanya matulio ya makao yenu akhira. Wala tafdhahu astarakum, musifungue sitara zenu. Inda man ya'lamu asrarakum, kufungua sitara mbele ya anayejua siri zenu ambaye ni Mwenyezi Mungu, ya'lamu sirra wa akhfa. Waislamu watukufu tulioko katika vipindi vitukufu, nyakati za fadhila, yuaddu alwaqtu min alashyai alarba'ati almuhimma, huhisabiwa wakati ni katika vitu vinne muhimu sana, allati yusalu anha alinsanu yawma alqiyama, ambao ataulizwa nao mwanadamu siku ya Kiyama, kama ilivyokuja kwenye neno la Mtume mtukufu, hazitaondoka nyayo za mwanadamu kwenye kutembea kwake siku ya Kiyama isipokuwa ataulizwa mambo manne. La kwanza, umri wake alivyoumaliza, uliumaliza vipi umri wake? Elimu yake aliitumia vipi? Mwingi wa elimu tu, elimu nyingi lakini haina matendo. Mali yake aliyatuma vipi, wapi, na anatolea kwenye jambo gani? Na ubarobaro wake aliumaliza kinamna gani? Mambo haya sisi tutaulizwa, kwa sababu zote ni neema. Ndugu zanguni katika imani, umri wako ni neema katika neema za Mungu alizokupa. Elimu ulionao kwa kiwango alichokuruzuku Mungu ni katika neema zake. Mali uliopewa si yako kamwe, ni yake Mwenyezi Mungu kakupa, ni katika neema zake. Ubarobaro pia katika neema, kukuweka kwenye kipindi kizito ukawa ni mtu mwenye nguvu wa kuweza kufanya lolote. Neema hizi lazima utaulizwa. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mutaulizwa siku hiyo kuhusu neema. Kwa hivyo neema zote tulioneemeshwa tutaulizwa, na neema hii ya wakati bora mtukufu tuliopewa kwenye mwezi mtukufu kwa Mungu kutubakisha hai mpaka kuingiliwa kuna nyakati hizi, tukizitumia sivyo tutayapata ambavyo sivyo pia, na tukitumia ambavyo ndivyo tutalipwa ambavyo ndivyo, kama jinsi Mwenyezi Mungu alituhadia. Kwa hivyo ghanimika, usipoteze wakati. Makarata yako hayana faida yoyote, ni kupoteza wakati unaokupatia wewe dhambi. Madumna yako, michezo yote ya anasa ya kupumbaza wakati katika nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni hasara kwako kimalipo, ni hasara kwako kifadhila. Umeupoteza wakati kwa yasiyokuwa na maana, na lazima utaulizwa siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao tutazitumia nyakati zetu tughanimike nazo, itoke Ramadhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ametusamehe dhambi zote. Tusiangamie kwa kutopata radhi za wazazi wetu. Tusiangamie Ramadhani itoke tu hatukughufiriwa, wala tusiangamiwe kwa kuata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa kila wakati na kila saa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.